Utafiti umeonyesha 75%, asilimia 75 ya Wakenya wanasema maisha yao yamekuwa magumu zaidi, na wanasema hawana imani na hii serikali. Out of those, the highest region ni Mount Kenya region, 89% hawana imani na hii serikali, wanasema one term. Ile region inafuatia ni ya Lower Eastern na Eastern region, 85% wanasema one term. Ile region ya tatu ni yetu ya Western, na hii ndio message nataka. Nimetembea Western, Wakenya wamechoka, watu wa Western Kenya pia wamechoka, wakulima wa miwa wamedanganywa. Kama Nzoia walikuwa wameambiwa ati siku 100 baada ya mimi kuweka Biblia chini, mashine mpya hapa Nzoia. Badala ya kuleta mashine Nzoia, ameuza Nzoia, ameuzia Wahindi.
Na bonus nayo iko wapi, mheshimiwa? Bonus tunangojea mwaka huu, sijui.
Sisi tunakuwa Kakamega, sisi tuko Kakamega hii Friday. Sababu yale yote aliahidi, akaleta bonus moja akawaonjesha kidogo. Do you know since 2023 hatukuona hiyo bonus 2024, 2025, 2026 sidhani mtaona bonus tena, ama sababu ya kura labda mtaona anasema niliwaambia, alete kidogo ya kufurahisha watu, lakini kuna ahadi nyingi aliweka, akaambia Mheshimiwa Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula 30% ya serikali nitawapa.
Ya mwaka huu ndio
Ng'o, hatujaona. Barabara kilomita 1,000. Ukiangalia, mimi nimekuwa Navakholo, ile barabara kutoka Musikoma kuja Navakholo mpaka sasa miaka haijakwisha, lakini alikuwa ameambia Mudavadi, Wetangula 1000 kilometers. Ukiangalia kilomita zile amefanya hapa Vihiga, sidhani hata unafika kilomita 100 across Western. Let me tell you this. So ahadi za uongo ndio zinafanya watu wengi wanasema huyu jamaa amalize aende one term.
Labda nikuulize.